Ni sekretaria ya
The Holy Spirit Church for Soul Deliverance.
okay. Bo, tunakuta mzee hapa, tunataka kumsalimia kwanza, tumuulize yeye ni nani. Habari gani mzee?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mabiki Emmanuel.
Sasa hapa huko unafanya kazi gani hapo? Wewe njoo secretary?
Mimi niko secretary.
Okay, ushatumika nafasi kungapi kwa hii kazi?
Hii kanisa ni miaka 11.
Unafanya miaka 11. Tupatia ushuhuda kidogo kuhusu hii kanisa.
Nitasema mu Kirundi, mchungaji atasema.
Ongea tu Kirundi, sawa?
Jewe naje hano by'ukuri,
Pandisha sauti kidogo.
naje hano meze nabi cyane. Nari un professeur kw'ishuri riri muri intérieur.
Nilikuja hapa niko mahali mbaya sana, nilikuwa
Hanyuma
Professor Secretariat.
professeur kule Bilimani
nca mpura n'ikigeragezo muri société,
na nikakuta jaribu sana kwenye community.
ntabwo nari bwakizwe,
Nilikuwa bado sijaokoka,
ariko mu nyuma naciye nakira agakiza
lakini nyuma nikampokea Yesu kama Mwokozi, kwa sababu nilipata mtu wa kunifikisha huku,
kuko naronse umuntu anshikana hano muri kino kibanza. Ka kazi kuko vyabaye ngombwa ko ndagahunga
na ilikuwa necessary nikimbie ile kazi juu ya maswali nilikuwa nimo ndani.
bivanye n'ibibazo narimwo, ariko nshitse ngaha, nashitse ku munsi wa kane,
Ila tu siku nilifika hapa ilikuwa siku ya ine, kulikuwa church service.
haramiga. Ijambo ry'Imana ryariko riravugwa n'umukozi w'Imana umuvyeyi wacu ngaha John,
Ni pastor wa kwetu hapa Reverend John ndo alikuwa anahubiri, na likanigusa na likanifariji sana.
rica rirankora ku mutima, rirandemesha. Kuva ico gihe
Na tangu ile siku
naciye ntangura gukora ibikorwa vy'Imana ngaha,
nilianza kutenda kazi ya Mungu hapa katika hili kanisa.
ninjira mu mugwi w'abakozi b'Imana.
Nikaingia katika kundi la watumishi wa Mungu.
None ubu Imana yangiriye neza,
Sasa hivi Mungu alishanitendea mema zaidi.
murabona ko ndi muri secrétariat,
Hivi niko katika sekretaria.
kuba secrétaire w'ishengero nk'iri,
Kuwa katibu wa kanisa kama hili, naona kwamba Mungu aliniheshimisha.
murabona ko Imana yangiriye neza.
Asante sana. Naweza mnasikia ushuhuda ya ndugu kama alikuwa anatumika mu societe mekule akagonjwa, akatoka kule akakuya hapa, wakamwombea akasikia vizuri, na leo aliacha ile kazi ya kule, anakuja hapa leo anakuwa sekretari wa kanisa kama kanisa kubwa hii, anashukuru Mungu. Sasa ndugu, unaweza kupatia neno ya mwisho, twende fasi vitu vingine.
Ego, ijambo rya nyuma nobwira umuntu wese yoba ariko aranyumva muri kano kanya
Neno la mwisho ninaweza kuambia kila anayenisikia,
ni ukuvuga ko iri shengero naryakiriyemo umugisha udasanzwe,
nilipokea baraka isiyo kuwa ya kawaida katika kanisa hili.
ko ni ishengero ririmwo abakozi b'Imana guhera ku murongozi mukuru akoreshwa na Mpwemu Yera.
Ni kanisa linatumikishwa na Roho Mtakatifu kuanzia kiongozi mkuu.
Abaje ngaha barushe, abaje ngaha barushe,
Wale wote ambao wanakuja wakisha choka, wakisha lemewa na mizigo, Mungu anawatendea mema kabisa.
barushe, baremerewe, Imana yiteguye kubagirira neza. Ico gihe cose bazoza hano muri kino kibanza.
Na wengine wote Mungu atawatendea mema watakapokuja huku.
Imana ikora ibikomeye,
Mungu anatenda makuu, anatenda mambo makuu sana, na Mungu yuko kabisa katika hili kanisa na watumishi ambao aliteua na kanisa lote.
ikora ibihambaye, kandi Imana iri kumwe n'ishengero n'abakozi yatoranije ndetse n'ishengero ryose. Numva gushimira Imana cyane,
Ninasikia kumshukuru Mungu sana,
kandi ntera n'intege
na ningehimiza
n'abo bose baba bari mu bibazo,
wale wote ambao wamo katika matatizo, nikawaambia kwamba Mungu anatenda mema kabisa.
Imana igira neza.
Asante sana ndugu, tunashukuru sana
Mabigi Emmanuel,
Amen, amen.
kutukaribisha
asante sana.
kukanisa yako ya sekretari, na hii sauti yako inaenda kwenye YouTube, watu wote watakufuata, watakusikia unasema nini. Na kitu kikubwa, mumuunge Pastor John mkono na muunge chaîne yetu ya Bwato TV USA, mjiabone bengi, sauti yenu iweze kupeperuka dunia nzima ya waone. Asante sana, tunaenda ku ofisi ya past.